Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ arĩ ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Ara eh?
Nitakupiga msichana.
Apart from chakula unapewa hapa nyumbani, nini unakulanga kwa nje?
Hakuna kitu nakula tu chakula peke yake.
Sure.
Nataka tu kunishika hapa.
Unaongea venye nani anakushika? Nani amekushika hapa?
Msichana anakaa kama yaani anakaa kama amelewa.
Hata ni nani amemshika?
No, unaona si vile mambo unaona ile vitu anakuwekelea?
Ni kama ni mwenda wazimu. Mzee, hao watu wako wanahitaji hata kuombewa hapa.
Unaona ile mambo anakuwekelea eti umemshika.
Ati nilikuwa nataka kumshika.
Eh?
Nilikushika wapi?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Lakini dadi shwari. Simu ni yangu. Unataka tuwapee.
Msichana niachilie.
Sio ndo nafaa nikupee uangalie we mwenyewe uangalie, we angalia kenye unataka kuangalia alafu nirudishie simu yangu.
Unatupotezea wakati.
Shiko. Unajua vile nasikiaga nikipigwa sindano kila siku, kila wiki,
Na vile babake ni mgonjwa.
Lakini dadi si wewe ni mgonjwa.
akili sikatai. Unasikia vile nasikiaga wewe.
Si wewe ni mgonjwa, lazima utibiwe ndo ukuwe sawa, si ndio? Lazima upone.
Hebu siku nikuulize swali moja. Nikikufa nani atakusamehe?
Dadi hakuna kukufa unakufa.
Msichana sijui mnaongelea.
Sawa, hakuna kukufa unakufa. Lazima utibiwe ndo upone tukue sawa.
Unaona anajifanya innocent. Anajua chenye
Anajifanya hapa hivi.
Siku acha nikwambie kitu kimoja.
kinaendelea.
Nani atatunza yule mtoto mdogo?
Hakuna mahali unaenda, tushaelewana. Hakuna mahali unaenda.
Na mbona na
Kaa ni simu, wewe ndio ulinibaia, si ndio?
hata nilibuy simu mbili yako na mama yako.
Ulinibaia. Haya. Yangu na ya mama. Na tunashukuru, si ndio? Lakini we angalia, achana na wao, we chukua uangalie kenye unaangalia alafu unipe simu yangu. Ni sawa?
Na mimi nakuitisha wewe unakataa kwa nini? Na nataka kutapa mbele ya watu.
Wanaingililia mambo ya familia kwa nini? Wanaingilia mambo yetu kwa nini? Dad?
Tuna kitu nataka kuchunguza.
Shika uchunguze ndo hii. Aya, chunguza basi.
Na kama iko na kitu.
Hakuna kitu utapata, nimekuwa hakuna kitu utapata. Mi ni mtu innocent, nakupenda. Hakuna kitu utapata kwa hiyo simu.
Lakini Shiko, hebu niambie ukweli. Si tuko hapa wawili. Hebu niambie vile unaongea na mama.
Hakuna kitu tunaongeanga na mama, hakuna kitu tumeongea na Jona. Hakuna kitu mi najua.
Nikiuliza Njuguna, na kutaja.
Unajua jamaa anakudanganya Jona mwenyewe. Labda ulimpata na makosa, anataka atubebe sisi wote kwa hiyo makosa moja.
Na wewe najuaje na unadanganya?
Hakuna kitu najua. Na hata sidanganyi.
Hata ukilia lazima uniambie.
Aya, ndo hii simu, angalia basi.
Weka, fungua.
Dadi, kwani unaenda na simu tena? Kwani umeniambia nikupe uangalie.
Niangalie ni yangu, ni yako.
Na kwani unaangalia mbele yao? Kwa nini?
Kwani ni nini unafanya mbaya yenye hutaki kuangalia?
Kwani nini baya iko hapa?
Kwani ninyi mnaangalia ni babangu anaangalia.
Nini iko baya?
Sasa
In fact, hadi hamfai kuwa mkiniongeresha.
Hey, no.
Sawa, hamfai kuwa mkiniongeresha.
Wanjiku, eh?
Hebu tuliza, hebu kaa chini.
Wacha nikwambie.
Let me tell you something, Shiko. We are here courtesy of your dad.
No. Naona ukitaka kwenda far, vile umesema unataka unajipenda, unataka maisha yako iendelee vizuri. Kuwa na heshima. Okay?
Heshima niko nayo.
Hata kama ni watu wajui ni kina nani.
Hadi nyinyi mnafaa mnipe heshima.
Kesho utahitaji usaidizi.
Uko na heshima?
Simu ni yangu.
Hatukatai. Ndio hii simu ya mzee. Ndio hii simu ya mzee iko hapa kwa meza vizuri.
Mnasema sijui oh, mnatafuta oh, sijui nini.
Unataka
Ule ako na simu yake, kila mtu ako na simu yake huko.
Na mbona yangu? Si kila mtu ako na simu yake basi.
Lakini let me tell you, eh?
Uko na yako, kila mtu hakuna
nini waficha hapa? Nini?
Kama hakuna kitu naficha,
kitu
Na
eh?
naficha.
kwa nini
Kama hakuna kitu naficha, mbona ukatae mtu wa nini simu yako?
Nipeni simu yangu basi. Hakuna kitu naficha.
Hii simu ndio nahitaji. Hiyo simu amefunga mzee, iko na password. Hao wanawekanga ma password. Fungua hiyo simu.
Hebu fungua simu.
Sasa Njiko.
Fungua simu.
Ni unataka kuangalia, niulize kenye unaangalia nikwambie kila kitu.
Kile nataka kuangalia.
Nini?
Kile nataka kuangalia.
Boyfriend sina.
Fungua basi.
Nani anaongea mambo ya boy?
Simu yangu, hebu kwa nipe simu yangu. Hii haina kitu yenye mnatafuta.
Unajua nini tunatafuta? Na unajua je iko kwa simu?
Sijui kenye mnatafuta, nawaambia kenye kiko ndani ya hii simu. Hii simu unafanyanga hadi kazi za online usiku. Alafu mnaniambia nipeni simu, mnataka kwenda nayo. Siwezi wapea, nitafanya kazi zangu aje.
Tunapeleka wapi simu yako?
Acha tu nikuulize. Tunapeleka wapi simu yako?
Hakuna mtu mwenye anachukua simu yako apeleke.
Tuko na mazimu zetu.
We have our phones.
Hmm?
Kwa nini tuchukue simu yako kwani tunafanyia nini simu ati?
Na mbona tusiende simu ya mtu mwingine huko kwa barabara?
Shiko. Na nikuulize mzee, kwa nini unabembeleza huyu msichana? Kwani anabembelezwa juu ya nini? Kwa nini usimfunze adabu hata kadogo?
Adabu nimefunzwa.
Imagine kuna
Hujafundwa adabu.
Adabu nimefunzwa.
babako ni mpole, babako ni mpole.
Alinifunza kitambo sana, ndo maana nimefika.
Babako ni mpole sana. Najua kama ni mwingine ungekuwa umecharafu hapa.
Ndo maana nimefika hapa.
Na mbona usimheshimu? Hmm?
Namheshimu sana na nampenda sana.
Unaona tu kuna acha tu yani acha nisimame niongee na wewe.
Lete simu.
Eh?
Ongea.
Kama tunaweza elewana. Nikwambie kama unasikia unatakia babako mabaya.
Hapana, siwezi.
Anatakia.
Eh? Kama unasikia kuna
Si anataka
Dadi, mbona unasema hivyo?
njama, sikiza, sikiza, sikiza.
Mimi nakutakia mabaya aje shwari? Nakutakia mabaya aje?
unataka nikufe.
Sikiza wewe.
Unataka nikufe.
Hmm?
Okay, who bought you that phone? Nani amekubaia phone?
Ukisikia, eh?
Babangu ndo alinibaia. Sasa umenibaia simu, unasema nakutakia mabaya.
Eh, lete ndione.
Aje?
Nikuulize Wanjiku, eh? Ukisikia kuna watu wanapanga njama ya kumua babako, huwezi kuja kumwambia?
Naweza kuja kumwambia.
Na hii vile mamako walipanga na huyu brother yako huku mwambia.
Sijui kama wanapanga, mi sijui. Juu kama ningekuwa najua, ningekuwa nishakuja namwambia dadi kunaenda hivi na hivi.
But tumekupea hint, tumekupea kuna hiyo mipango.
Lakini mipango zenyewe hakuna venye niko included juu sijui.
Okay.
Juu kama ningekuwa najua ningekuwa kwanza kuambia nani?
Okay. Tuongee hivi eh? Tuongee hivi, si ndio?
Kuambia babangu.
Now that tumejua hivyo utamsaidia aje? Unaweza msaidia aje babako? Hmm? And that's the only way unaweza msaidia ni kuangalia simu yako. Hmm?
Ubaya yake ni kiburi. Huyu msichana shida yake ni kiburi.
Uko na baba mzuri sana.
Kiburi, oh, mara kiburi, mara hujafunzwa, mara sijui nini.
Acha nikwambie. Hmm? Nafikiria huyo babako akiuliwa utapata wapi baba mwingine?
Acha nikwambie dadi, hata labda hawa wawili ndo wamekuja hapa kukuua na ujui. Eh, labda wao ndo wanakuja kukuua.
Unajua wewe unajua na uawa.
Na wao labda wao ndo wanakuja, si ndio wamekuja na hiyo story, si ndio wamekuja na hiyo kesi.
Ah ah. Ngoja. Wewe unajua hivyo.
Mi sijui.
Huyu msichana
Na unajuaje?
Si labda wao ndo wanajua.
Kwa hivyo una kitu unajua wewe.
Wao ndo wanajua. Nyinyi ndo mnapanga.
kuna kitu, there is something kitu naniambia kuna kitu natuficha.
Hehe.
Ongea ukweli.
Uko na kitu.
Kuna kitu natuficha.
Hawa wanajuaje?
Wanjiku.
Mi wewe ndo umewaambia, si wewe ndo unajua. Si wewe ndo umewaita.
Msichana, it's very simple. Huku ni kwenu, lakini hatukubembelezi.
Na tunaondoka huku kwenda tulali huku.
Tupatie simu.
Patiana simu.
Tutize.
Msipeane.
Give me your phone.
Sasa mnataka nifanye kazi zangu aje? Nitasoma aje usiku?
Ah, tujasema tunaenda na simu ama nini?
Nitasoma aje classes za jioni?
We just need your phone. Unaona ya mzee iko hapa? Ya mzee iko hapa. Yako pia weka hapa vizuri.
Msichana anahitaji makofi mingi sana. Huyu anahitaji kutandikwa slaps.
Mzee,
Unahitaji kutandikwa wewe ndio ushike adabu.
kuna mali ikifika hii kazi yetu hatufanyangi kubembeleza hivi. Kuna kwanga pia na namna ya kufanya hiyo kazi.
Haya.
Na sasa hizi hatutaki kuapply
Kupembeleza.
Endeleeni tu kunikaribia hivyo muone.
hapa. Hatutaki kuapply hivyo.
Endeleeni tu kunikaribia.
Utafanya nini?
Natutishia.
He,
Acha nikwambie.
Unapiga wazee.
nikaribieni, endeleeni tu.
Unajua ile kutishiwa tumetishiwa mara ngapi? Acha nikwambie.
Endeleeni kunikaribia.
Eh?
Msichana ni kichwa ngumu huyu.
Mi si kichwa ngumu, nyinyi ndo vichwa ngumu juu nyinyi hamuelewi.
You don't want to cooperate. Hutaki kucooperate.
Kucooperate nini? Nyinyi ndo hamuelewi. Alafu mnasonga songa tu hivi, mnakuja sijui mnataka mnikaribie, mnataka nini?
Wewe unaona nikaa tunataka nini?
Ama mnataka kunishika na mniambii?
Nini nataka naweza kuwa nataka kwako?
Hai, vitu mingi, mi ni msichana na nimeweza.
Na sisi ni wanaume
Na of
Nani nikwambia?
tumeweza.
course.
Nani nikwambia?
Hata sisi tumeweza.
Ai.
Okay, hatuku okay.
Hata wewe mwenyewe kuniangalia hivi unaona.
Hata sisi tumeweza kivyetu,
Hata
Hakuna venye mnahitaji
kidesign yetu.
Yaani wewe una adabu, unaongea
kuexplain nini?
sasa
vitu kama hizo, unaongea mbele ya baba yako.
Adabu nini?
una adabu.
Si nyinyi ndo mnakuja
Wanjiku.
Unaongea vitu gani mbele ya babako?
hehe.
Tumeweza. Umeweza ni nini hizo zenye unaongea?
Kila kitu.
Wanjiku.
Msichana wazimu huyu.
Yaani mbele ya babako kuna vitu vingine hata hufai kuongea.
Msichana mwenda wazimu huyu, sijui ni nini anatumia huyu.
Kwani mzee, hii generation ya sasa hii
Msichana, wewe hata bangi pengine hata ndio ziko kwa hiyo simu yako.
Sasa mimi sijui itapumzika, sijui itakufa, sijui nini.
Hakuna mambo, si mbembeleze.
Hawa ndo wanakuja kukuua dadi. Hawa ndo wanakuja kukupandisha sukari
Oh, kwa hivyo
Nani amekuwa unakuja kutuambia hapa umeweza, umeweza nini?
hapa na pressure. Mnakuja kumpandisha sukari na pressure huku.
Hebu tupatie simu mambo ya
Hebu kwanza songa na hapo. Acha unanikaribia ni nini?
na msichana usinisukume.
Ai, dadi hebu waambie watoke waende.
Nisikusukume mbele ya babako.
wewe patiana simu.
Hebu nipe hiyo simu.
Niwapee simu kana, nakupea simu kana nani?
Nipatie simu yako.
Nuri nunua.
Wanjiku.
Nuri nunua.
Nipatie simu yako.
Unajua hii simu ni ya pesa ngapi?
Tuheshimiane msichana, tuheshimiane, sawa?
Nuri nunua. Tuheshimiane nini?
Hebu tafuta warika yako mwaki na wao.
Hey, nikaribie ni unipige nduru, ara.
Umesikia? Kama umeweza kusukuma vijana wenzako, usinishike tena, umesikia?
Ni songa, usonge. Na wewe usinikaribie.
Hebu niangalie vizuri msichana na usinipoint. Umesikia? Eh?
Don't come close to me.
Msichana.
Si upatiane simu.
Hatuko hapa mchezo, umesikia?
Dadi, nimekupea simu, angalia kenye ulikuwa unataka kuangalia, si ndio?
Lete.
Papako aliangalia, ni papako anajua nini kwa hiyo simu?
Anajua hata yeye huoni ako na smartphone, nini
Nini?
Nini unaficha kwa hiyo simu?
ajui?
Nini?
Hakuna kitu naficha, hata yeye ako na smartphone.
Mzee.
Alafu oh, sijui oh nini. Dadi, hawa ndo wanakuja kupandisha pressure. Hawa ndo watakuua hawa.
Fanya hivi eh.
Hmm?
Mzee, kwa ruhusa yako kuna venye hii simu Kuna venye huwa tuna kuna venye kuna njia ya kuchukua hii simu.
Atupatie simu tu because unaona venye anakurushanisha huyu, hata adabu hana huyu msichana.
Hii kalamu.
Kuna njia mingi sana.
Kuna njia mingi. Eh? Ni vile tunaishi tunajaribu yani tunajaribu kuwa na amani.
Tunajaribu kuelewana.
Kutakuwa na njia mingi ya kudeal na hizi vitu. Eh?
Ama juu mnajua juu nyinyi ni polisi, you have the right to do anything, si ndio?
Jesse, fanya kitu.
Nini?
Hebu toka hapo mzee.
Utafanya nini?
Nataka Jesse,
Toka hapo.
Utafanya nini?
msichana.
Utafanya nini? Unataka kunishika? Nipige?
Msichana.
Ananishika!
Msichana. Unaona mimi ni wa rika yako?
Mama!
Eh?
Ni simu tu
Msichana.
Mama,
tunataka, acha hakuna mtu
Yeah.
hakuna simu na baba, daddy ona.
mwenye anapatie simu. Leta simu.
Daddy, kuja unisaidie.
Ngoja.
Leta simu.
Wananishika.
Leta simu.
Msichana. Leta simu.
Simu yangu
Lete.
Msichana, usione
siwapei. Ndasema. Wananishika.
msichana.
Kujeni, saidieni.
Si msichana mmoja anatusumbua hivi.
Saidieni.
Wacha nikwambie wewe naona nini? Kuwa na adabu, umesikia? Kuwa na adabu, umesikia msichana? Eh? Sisi tumeanza hii kazi juzi. Kuwa na adabu, shinda hapo kilia. Nini bana huyu mzee? Sijali.
Chapa yeye.
Shika simu.
Mzee usijali.
Simu yangu hamuendi nayo. Nimesema muendi nayo.
Kama nani?
Unanipea.
Chukua.
Unanipea simu, unanipea.
Msichana. Wacha nikwambie, deal na warika yako, umesikia?
Umesema utanipea, utanipea simu yangu.
Nitakuslap tena wewe.
Utanipea simu yangu.
Hebu acha nikwambie.
Utanipea simu yangu.
Hii simu ninataka ufanye ni hivi next.
Simu yangu utanipea. Simu yangu utanipea.
Na usinishike hivyo mkono msichana, umesikia?
Si unipea vitu zangu nikuachane. Nipe simu yangu.
Msichana, usinishike.
Jesse, hebu toa hiyo kamera hapo.
Hebu nipe simu yangu.
Ondoa kamera, usinishike, umesikia?
Nimesema unipe simu yangu.
Unaona nini? Eh? Ukiniona mimi ni warika yako?
Unajifanyia
Eh?
msichana anataka kukuua mzee.
Nataka kumua babako.
Ataniua.
Nataka kumua babako. Eh?
Siwezi wa babangu.
Hii simu utaweka password, umesikia?
Utanipea sieki.
Ah?
Sieki.
Utaweka password.
Sieki.
Upende usipende, unasikia?
Sieki.
Eh?
Sieki.
Mzee, huyu msichana wako nitamchukua.
Sieki.
Beba yeye.
Huyu nitamfunga ndani huyu.
Siweki.
Eh?
Siweki.
Wewe unijui. Umesikia?
Siweki, niachane.
Naamka uende wapi? Kaa chini, msichana kaa chini.
Achana. As long as uko na simu afisa, achana yeye. Acha aende kwenye anaenda.
Enda mahali unaenda. Hata usipoweka password.
Sivyo ndio ulikuwa unaenda. Karibu ipasue.
Karibu aipasue ndio aweze nini.
Hapa kuna kitu. Na sasa
Hapa kuna kitu unaona vile anakatalia. Na mzee, ulibaya simu nzuri. Alibaya simu nzuri.
na ameenda wapi?
iPhone.
Sijui ameenda huko nje, sijui ameenda wapi.
I hope haizi tuchukulia panga ama afanye
Achukue panga.
Hebu ajaribu sasa ni chape kabisa.
Achukue panga. Sasa mzee,
msichana ni mwenda wazimu.
tuta nini? Nataka tu sasa hii simu yake ngacha weka password lakini tuta nini? Kuna venye nitaangalia hii simu yake. So ni part of uchunguzi. Naenda na hii simu na pia nitahitaji simu yako. Hiyo ndio uchunguzi tutafanya.
Simu yangu.
Ndaenda pia na simu yako ndio ni combine nifanye uchunguzi kabla sijamfikia kijana wako na mamake. So we have to dig deep, tuangalie kabisa ni nini. Kuna zile imedeletiwa, kuna nini, then hiyo tu ni kuanza uchunguzi. Ndio maana nilikwambia ni kuomba ruhusa kama utakoperate juu. Unaona it's a lot of sacrifice. Juu unaona utabaki bila simu, naenda na simu yako na simu ya msichana.
Mnajiona werevu sana, si ndio? Eh?
Hebu acha utoe wendawazimu hapo msichana.
Msichana.
Mimi si mwendawazimu, mnajiona nyinyi werevu.
Acha nikwambie.
Najua huku kuna rende ya wasichana, wacha hapo.
Au ya si hata ya vijana.
Mtajua, nimesema mtajua, mnipe simu yangu, mtajua huku kuna watu.
Ita wote na wa vijana. Ita wote.
Mtajua, naenda kuwaitania huko nje.
Utaikujia kwa. Ah, tuitanie.
Hapa unaona hapa mpiti, mtajua mmeingia kwa wabaya.
Tumetishiwa.
Mmeingia kwa watu
Unatishia nani Sharon?
Naona hizo vitisho zako.
Si ati nawatishia, nawaambia ukweli. Nawaambia reality.
Unajua ni nani?
Hiyo ni reality.
Unajua ni nani?
Wewe unajua mimi ni nani?
Wewe si ni Sharon msichana mdogo.
Unanijua mimi ni nani? Ama unajua tu jina?
We, Mungu wangu.
Eh? Wewe unajua mimi ni nani ama unajua tu jina?
Hizi ni mambo gani seriously? Hizi ni mambo gani seriously? Msichana, usijaribu kutuongelesha venye unataka.
Sharon.
Wewe kwanza ninyamazie, na hata ulikuwa unataka tu kunishika, muone.
Kukushika wapi? Nani anakushika? Wewe ni wapi utashikwa?
Wewe, wewe.
Msichana, mimi sitajibishana na wewe.
Kwanza unakuja ni unipige nini?
Toka hapa naenda kupiga kofi wewe. Mzee, hebu ongelesha msichana wako.
Sharon.
Ulikuwa tu ukikuja huku ulikuwa tu na agenda zako
Naona
Ajenda gani? Nani
za
tuko hapa na
alikuwa
kunishika, ni ukweli.
babako na unaongea shit. Naona hapa tuko hapa na babako na unaongea mambo mengine.
Yaani daddy unavumilia ninyang'anywe hadi simu, si ndio?
Wewe goja ode.
Yaani ukiwa umekaa tu hapo unavumilia
Wewe goja.
Mzee, nikuulize, na mmekuwa mkishinda
ninyang'anywe hadi simu.
Amekuwa hivi ama ni kitu anaanza leo hii naona hapa juu.
Sijui kama unavuta bagi leo eh.
Juu kuna msichana wako.
Nasikia ni kama tunavutanga na yeye.
Usiniongeleshe vibaya msichana.
Tunavutanga na wewe.
Nini apart from ugali na hiyo vitu na hiyo mchele yako unaunda, kuna vitu zingine unakulanga?
Ona kipara eh?
Apart from chakula unapewa hapa nyumbani, nini unakulanga kwa
Hakuna kitu nakula tu chakula peke yake.
Sure.
Nataka tu kunishika.
Unaongea venye nani anakushika? Nani anakushika?
Msichana anakaa Yaani anakaa kama amelewa.
Hata ni nani amemshika? Ni kama ni mwenda wazimu.
Unaona si vile mama unaona ile kitu anakuwekelea.
Mzee, hao watu wanahitaji kuombewa.
Unaona ile mambo anakuwekelea eti
Ati nilikuwa nataka kumshika. Nilikushika wapi? Nimekushika wapi? Nilikushika wapi kwanza tukianzia?
Eh, si ni ukweli. Si ndio umefanya umenishika.
Nimekushika wapi? Wapi?
Kila mahali.
Nikushike mbele ya babako.
Eh.
Unahitaji silaha pingine?
Agenda zako. Acha niende niwaitanie, utajua hiyo kipara yako vizuri. Mkiwa na huyu. Wala tu anafanana.
Hapo acha matusi. Acha matusi.
Na anajiita polisi.
Unaona huyu, unaona huyu. Mzee.
Wanjiku.
Hebu toa makwapa hapa inanuka.
Hauna hata heshima mbele ya
Toka hapa.
Stoki, niko kwenu, niko kwako.
Samaritan. Samaritan.
Mimi sitaki.
Usinini.
Hata hamna right.
Samaritan.
Acha niende niwaitanie hapa mpiti, mtajua mjui. Waone.
Sasa ita ya wasichana na uite na wa vijana rende wote ita.
Naita wasichana.
Atapigwa ndio shida.
Mjue women have power.
Mzee, huyu msichana wako utaniruhusu ni deal naye vibaya. Unaona huyu?
Women have power.
Wewe.
Women have power.
Ile time tamalizana na wewe msichana.
Malizana na mimi nini?
Ukisikia mtu anaitwa Samaritan unatoroka utamkaribia.
Endeni huko.
We, hey, mzee hapo uko na kazi.
Na mzee yani uko na kazi.
Unaona niko na kazi.
Na mamake anakaa, unajua sijakutana na mamake nani?
The same. Mama, the same.
The same.
Na mzee una survive aje kwa nyumba? Hao watu walikuletea stress ukakataa kufa. Ndio wakaamua za wanaamua kuleta kudungiwa madawa. Sasa nilikuwa mzee nilikuwa nakuelezea. Ndaenda na hii simu ya msichana. Naona hiyo matusi anatutusi. Kuna kitu kwa hii simu. Na pia hiyo simu yako, hii simu yako pia tutaenda nayo itatusaidia kwa uchunguzi. And then hivyo ndio hiyo ndio kwanza ni mwanzo ya uchunguzi. Ulituambia mama wa hii nyumba hakuwa anajua tunakuja. Huyu mama akiingia huyu msichana atamwambia. Si atamwambia kumekuwa na wageni kwa hii nyumba.
Lazima amwambie.
Eh?
Lazima amwambie. Tena
Nadhani hata alikuwa anajaribu kumpigia ile masaa akipiga simu pale. Sasa mzee nataka kwanza nataka kuweka careful. Hao watu wakijua uchunguzi imeanza.
Sasa mkienda nyinyi mjue niko hatari.
That's why nataka ujichunge vizuri. Like that's why nataka kuchukua simu yako ndio ikue tunachunguza kila mtu. Najua sasa hapa tunachunguza kila mtu. Hapa tunachunguza kila mtu. So mama usijali na mama, utajua vile utadili naye. So in case tukihitaji kuja ipoma tena, so unaturuhusu. Yeah, turuhusu kabisa tufanye uchunguzi vizuri, usaidike, tujue kweli kwa wapi, na upate haki yako. So sasa ndio nilikuwa nakwambia mama akiingia ataambiwa, na sijui utapelekwa namna gani, sijui utakaaje leo. So like kama sasa mzee wa poma, ujue vile utajichunga. Hapo si utakuwa peke yako. Yeah, utajichunga tu ujue
Ndio kasichana kataambia
chakula.
Lazima amwambie.
Na aka msichana by the way anakupenda. Yes, hata unaona hii drama yote lakini anakupenda. So nataka ufanye hivi. Ile mambo ya chakula ikuja hapo utajua vile. Sasa hapo siwezi kuambia. Utajua tu vile utajichunga juu. Anything can happen. Na usikie kuna watu waliingia hiyo boma na the same night mzee akafanya hivi na hivi.
Chakula.
But the good thing is kila kitu tunaweka kwa kamera. Ndio maana juu sasa ungesikia tumewekelewa mambo mingi. Kama sio kama nasikia msichana sasa anasema huyu amemshika. Na unajua huyu akikuja nipate kwa siri na amekuja kwa accuse huyu kuandika nimefanyiwa hivi na hivi na hivi. Unajua lazima asikizwe hata naye. Eh? That's why hii kazi tukifanya hivi tukiwa kwa boma ya watu, ingana kama ni kurecord kila kitu ndio inasaidia. Tukikuwa tumejipata babaya. Tukikuwa tumejipata babaya. So msee, taturuhusu hivyo, naenda na simu yako. And then naenda ya msichana. So in case mama anaweza kuwa anapika anapika, lakini finally atafika nyumbani.
Lazima afike leo.
Kijana amekuwa mteja. Huyo pia tutajua mambo yake. I wish ningepata naye leo. Lakini hakuna shida. Tutajua. Kama kuna messages amekuwa akimtumia msichana, hiyo mambo yote vile wakiongea hiyo yote, Tutacombine tuone, tutajua.
Akiongea.
Unajua saizi tuwezi sema huyu ako involved ama nini, lakini vile jua walimtaja jina yake, lazima pia tuangalie. Yeah. So hivyo ndio tutafanya.
Twende, unajua nimesikia tunaitaniwa.
So tunaondoka, acha tuende tudili nayo marende wamesema tumeitiwa tuone.
Chukua hiyo.
Yeah. Sawa mzee.
So mzee, tutaonana.
Ni sawa.
Hata
Ni sawa.
Kama unaweza pata nafasi, sasa nikupea idea.
kama yaka cheka basi iko sawa.
Kama unaweza pata tu pesa tu hivi, uende ulale kwa Airbnb. Kwa sawa. Tafuta tu mahali tu.
Yeah, yani
Mahali unaweza tulia peke yako.
Oh, pahali naweza tulia.
Mahali unaweza tulia, zile room zenye zinakuanga ziko vizuri, ziko na shower moto, ukae tu peke yako.
naona ile ukipata mahali unapata amani, like kama unajua huko mahali unaenda tu ulale mahali. It's for your own safety.
Pahali.
Hata wakikosa kuwekewa sumu kwa chakula, mzee unaweza nyongwa usiku. Usikie ni suffocation, mtu unajua ni njia mingi za kuua panya.
Umeona hata njia, umeona hata hii ni njia, huyu msichana wako ni njia.
Aya, kama mwa yake tu.
Unaona venye ni mwendo wazimu?
So nataka mzee ujua tu vile utacheza chini na unajua niko na simu yako. So hata huwezi jua wale watu mama wanajua naye kutrackiwa ama ni. So fanya hivi. Cheza kiwewe. Kama uko na pesa yako hapo, your safety first.
Hata zitakula hapa nitaenda huko.
Bas, vitu kama hizo.
Tutoe hivyo, tutoe. Na huyo msichana hata tufanyie vitu mbaya. Sababu unaweza kuta anaenda kuita rende.
Amesema ameenda kuita rende. Wacha waite.
Unaweza kuta
Kuja tuone.
ametuitia rende hapa. Siwezi taka hiyo mchezo. So utatutoa?
Mtoe nje.
Tufungulie gate eh? Ndio. Naweza kuwa namaanisha chenye anasema.
Cheza na wasichana wa sasa Samaritan. Cheza na wao. Hao ni kusema na kutenda.
Si nilikwambia mzee. Mambo yako itakuwa mzuri.
Itakuwa mzuri. Unanisaidia sana.
Eh?
Unanisaidia sana.
Sana sana sana. Hata ni kuanza tumeanza.
Sawa, kuna nyumba ya kuku iko empty kabisa.
Aliuza,
Siona kuku yote, ienda kuku yote.
Haja hii maneno ikienda vizuri utarudisha tu poma.
lakini juu ni mambo yenu ya boma.
Hiyo hatutaingilia.
Tuta
Lakini mzee umenisaidia sana.
bado sasa ndio tumeanza kesi sasa.
Sana.
Sasa tumeanza kesi. Mambo itaenda kuanga mzuri pole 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 pole.
Ucooperate, you need your cooperation.
Bora tu ufanye venye tumekuambia. Enda tafuta tu nyumba mahali ukae.
Ipumzike.
Pia wewe ujichunge.
Pumzike.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.